Taasisi nyingine za elimu ya juu zikitarajiwa kufunguliwa kuanzia Jumatatu ijayo, Wizara ya Elimu inaendelea kuweka mikakati ya kurejelewa kwa masomo katika shule za msingi na zile za upili. Miongoni mwa mikakati inayoangaziwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba wanafunzi watasalia na maski wakati wote wakiwa shuleni, bali na masharti makali kwa mabasi ya uchukuzi wa wanafunzi, kama anavyotuarifu sasa Chemutai Goin.
Imekuwa takriban miezi 7 tangu shule kufungwa, viongozi wa serikali wakikuna vichwa vyao kuhusu ni lini masomo hasa katika shule za msingi na sekondari yatarejelewa, huku wale walio kwenye mwaka wao wa mwisho katika vyuo vikuu na taasisi za kiufundi wakirejea Jumatatu.
It is time to open, and as His Excellency the President said, we just need to know the how.
Suala la usalama wa wanafunzi likiwakosesha usingizi baadhi ya wadau wa sekta ya elimu, huku Waziri Magoha akiashiria kufunguliwa kwa shule za msingi na za sekondari kwa watahiniwa karibuni. Je, shule zitahitajika kufanya lipi ili kuhakikisha kuwa korona haisambai?
Having personally visited our basic institutions, we shall not achieve what we call social distance.
Kufuatia hili, wanafunzi wote watatakiwa kuvaa maski wakati wowote. Utumizi wa pamoja wa vitabu hautakuwepo, madawati yakipangwa kuhakikisha kuna nafasi ya mita 1, na pia walimu kutokaribiana na wanafunzi. Mabasi ya uchukuzi wa wanafunzi yakitakiwa kubeba asilimia 50 ya jumla ya abiria. Wazazi walio na umri wa zaidi ya miaka 58 na ambao kwa kawaida huwapeleka na kuwachukua watoto wao wakionywa. Wapishi na wanaoandaa chakula kwa wanafunzi watatakiwa kuvaa sare za kujikinga, kando na kuhakikisha viwango vya juu zaidi vya usafi, wanafunzi wakitakiwa kula kwa awamu. Katika shule za bweni, vitanda vipangwe umbali wa mita 1, wanafunzi kutotumia sabuni au beseni kwa pamoja, na kuwa kila baada ya wiki mabweni haya nyunyiziwe dawa. Ni bayana kuwa Wizara ya Elimu ina kibarua kikubwa cha kuhakikisha kuwa hali inakuwa shwari, hasa katika shule za umma ambazo kwa kawaida zina idadi kubwa ya wanafunzi. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen, Nairobi.